Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, unipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Nenda mbele za Bwana na umuombie kitu juu yako, juu ya maisha yako. Tutubu mbele za Bwana ndio tuweze kusikia neno la Bwana. Let us pray. Go to God and pray. Pray for yourself. Ombea nafsi yako. Ombea familia yako. Ombea kanisa yako. Ribashantereribokosikararababashatarama. Zimeke zukarianderereboko shantararababasikararamamasha. Our Lord and our God, we are so grateful this morning. Our Lord, you have given us the opportunity to be in your presence, O God. Father, you are worthy of our praise. You are worthy of our praise. You are worthy of our praise. You are worthy of our worship. We lift our hands to you, O Jehovah Father, to receive of you, God. We surrender, we yield, O God, our spirit this morning. Let the Spirit of the living God move in a mighty way, O God. As we bring ourselves on this altar, Jehovah Father, as a living sacrifice that is holy and acceptable to you. My Father and my God, have your way. In Jesus' name tunasema, mnaweza keti. Our Bishop Eddie Rob na clergy wale wote wamefika hapa leo. Our Deputy Governor Nandi County, the Member of Parliament Tinderet Constituency, members of Parliament Nandi Hills and the area MCA, our DCC and the security team that are here, all protocols observed. Niseme Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wangapi wanataka kushangilia Mungu wetu ambaye ni mkuu? Unajua amesema mimi si mwanasiasa, sijakuwa mwanasiasa kutoka zamani. Mimi ni mtumishi wa Bwana na kwa jina ni Pastor Dorcas Rigathi. Watu wengi wanafikiria tumeanza kutembea na kuleta neno la Bwana kwa sababu tumeingia kwa mamlaka, lakini yale mamlaka ambayo nimekuwa ndani yake kwa miaka mingi, mimi ni mhubiri wa miaka 22. Na niliingia hata kabla mzee hajaitwa kuwa member of parliament wa Mathira, na tuliombea yeye mpaka akaingia. Kwa hivyo kwa neema za Bwana ndio Mungu ameniingisha kwa ufalme wake, na pia kwa neema yake ameniweka kiti cha second lady or the spouse of the deputy president. Na kwa hivyo najivunia kuwa mtumishi na neno litaendelea. Kwa hivyo leo nichukue nafasi nilete salamu za Deputy President Rigathi Gachagua. Pigia bwana wangu makofi sawa sawa. Mnajua yeye ndiye alinituma. Alitangulia kuja hapa Na alipotangulia akanipenyea njia, akafungua mlango, naye bishop wetu akachukua na viongozi wetu wakanikaribisha katika Nandi. Na mimi nikiwaangalia ninaona mtabarikiwa, kwa sababu mnamtarajia Bwana. Mnamtarajia Bwana, sio Pastor Dorcas. Mnataka kusikia neno, si maneno. Na mimi niko na neno. Amen. Nikienda nipeleke salamu zenu kwa asanti. Nimekuja na wafanyikazi wetu wa ofisi yangu ambao wamekuwa wakifanya kazi ngumu sana. Unajua kutoka niingie, niliwaambia hata wale wananisimamia, wengine wale mnawaona muwaoni, nilisema kitambo nimalize nao watakuwa wanatoa ushuhuda, kwa sababu wanaingia kutoka kanisa, wanaingia crusade, wakitoka hapo wanaingia maombi. Nani anaweza resist kazi ya Bwana? Kwa hivyo watu wa ofisi yangu, hebu simameni muwaone, muwapigie makofi. Wanafanya kazi mzuri na tuketi. Asanti sana Bishop wetu na mama wetu wa kanisa na viongozi wote ambao mko hapa. Leo nimekuja na ninajua Bwana atawanenea. Tuende katika kitabu cha Genesis chapter 5 verse 24. Kama ninaweza kupata mtu asome kwa Kiswahili au kwa ile lugha ambayo watu wataisikia sawa sawa. Kiswahili. Nani atatusomea? Genesis 5:24.
Mwanzo 5 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Alafu Mark chapter 16, 15 to 16. Mark chapter 16 verse 15 to 18.
Mariko 16 mstari wa 15 hadi 16. Neno la Mungu lasema hivi: Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
To 18.
Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hawatakiwadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya.
Na Mungu abariki neno lake. Sema kutembea na Bwana. Uliza yule ako karibu na wewe, wewe unatembea na Bwana. Mwangalie mwingine umuulize, wewe unatembea na Bwana? Biblia inasema Enoch alitembea na Bwana mpaka Bwana yeye mwenyewe akamchukua akawa hayuko. Kutembea na Bwana, sema kutembea na Bwana. Wale ambao mumesoma Biblia mnajua kutoka wazazi wetu Hawa na Adam walipoanguka wakaambiwa watakuwa wakifa na wakatolewa katika shamba la Edeni.
Watoto wao wakaanza marumbano, mmoja akaua mwingine, na kukawa na shida chungu mzima, changamoto katika familia ya wazazi wetu Adam na Hawa. Na wote wale waliishi, tunaambiwa ukisoma hiyo chapter 5, walikuwa wanakuja, wanazaana, wanakaa miaka mingi, wanakufa. Mwingine anakaa tu anazaa, usikii kuna kitu walifanya ambayo kilikuwa muhimu. Alikaa tu alafu akazaa, akakufa na akazikwa. Hiyo ndio ilikuwa historia. Alafu ulipofika hapa kwa huyu kijana ambaye alikuwa Enoch, na pia alikuwa amezaliwa kama wengine. Sema alizaliwa kama wengine. Alikuwa tu kama ndugu na dada zake. Lakini huyu Enoch akakata kauli ya kutembea na Bwana, na akafanywa mtu tofauti na mtu wa muhimu sana, kwa sababu alitembea na nani? Mwambie tembea na Bwana. Bwana ni wa maajabu. Huyu alikuwa mtoto wa Hawa na Adam, vizazi vyake. Wale waliambiwa watakufa. Lakini tunaona kwa ajili ya kutembea na Bwana kila siku, kusikia Bwana na kumjua Bwana na kumuelewa na kufanya mambo ambaye Bwana alifurahi naye, Mungu akawa karibu sana na huyu Enoch. Na ile laana ambaye ilikuwa imewekwa ya kifo ikatolewa na Enoch, kwa sababu Enoch hakufa. Enoch alichukuliwa na nani? Akawa hayuko. Kwa hivyo kuna tofauti kwa wale ambao wanatembea na Bwana. Mwambie utatembea na Bwana. Mwambie Pastor Dorcas anasema tutembee na Bwana. Na ukitembea na Bwana, kutembea na Bwana ni kusema nini? Kwa sababu watu wengi wanasema wanatembea na Bwana, lakini ukiangalia matendo hayaambatani na mambo ya Bwana. Ukiangalia maongelezi hayakui kama yale yanatembelea na nani? Wanakuja kila siku Bishop, wanakuja hapa, umewahubiria miaka 35. Na kwa kawaida mtu ambaye amehubiriwa kwa huo muda wote inatakikana ameelewa mambo ya Bwana, amemjua Bwana, kwa sababu huwezi kutembea na mtu na msiwe mnaongea na yeye. Huwezi kutembea na mtu na muwe amjuani na yeye. Lakini ni huzuni sana katika enzi ambazo tuko nazo, kuna watu wengi wengi sana wa Kristo kama mimi na wewe, hata wachungaji wametembea na Bwana na hawajamuona, hawajamsikia, hawajamjua, hawajamuelewa. Si ni huzuni sana? Na unafikiria imeanza sasa? Haijaanza sasa. Ukisoma Isaia 6, nabii wa Bwana ambaye alikuwa ametumwa na alikuwa ndani ya ufalme, alikuwa na shauri mfalme, alikuwa anatuambia chapter 6, siku ile Uzia alikufa ndiye aliona, akasikia na kuelewa Bwana. Nakajiuliza mimi, huyu nabii alikuwa anatabiri nini? Alikuwa ameambiwa na nani? Alikuwa ameona nani? Na alikuwa amesikia nani? Na ni kweli hata enzi hii hatuko kama Enoch. Enoch alimjua Bwana, Akatembea na yeye akamjua. Nikisema mimi najua Riggy G, yani huyu Deputy President Rigathi Gachagua, nikikwambia ninajua na yeye, namjua yeye, nitakwambia hata ninajua vile anaongea, najua anakulaga nini na anapenda aje. Lakini wewe utasema unajua Riggy G, si ndio? Kwa sababu hujatembea na yeye, kuna mambo ambaye wewe huwezi jua, lakini mimi nimejua kwa sababu natembea naye siku kwa siku, usiku mchana ninamuona, tunaongea na yeye, ninajua mambo roho yake na ananiambia. Kwa hivyo wewe tu unamuonaga kwa Viusasa. Na kama yule mtu anaona mtu kwa Viusasa na yule wanakaa na yeye kama ana kwa ana kama baba na mama yetu hapa, unaweza kujua huyu mama kuliko mzee. Kwa hivyo mama akisema anajua bishop, atakuwa anaelewa kile anasema. Na hivyo ndio Mungu wetu anataka muende na yeye, mtembee na yeye, umjue, umsikie, umuelewe. Kwa sababu mimi naelewa huyu Riggy G, ninajua vile nikitaka kitu nitaongea ndio anipatie. Kama mimi ni binadamu na hivi ndivyo ninasema, na je, Mungu aliye mbinguni angetaka nini? Hivyo hivyo ndivyo Mungu wetu angetaka utembee na yeye, uwe ukitafuta uso wake. Kwa sababu kama leo wale walikuwa na wanajua Mama Boys, kwa sababu ninaona wakicheka hapo, na wale wanajua Pastor Dorcas kwa Viusasa, leo mumeniona, ni kweli? Sasa ni tofauti kuliko vile mlikuwa mnanijua. Mlikuwa mmesikia ni pastor, lakini hakuna siku nimewahubiria. Lakini kwa sababu sasa nimehubiri, mna hakika huyu ni mhubiri. Siku ingine ukiambiwa unajua Pastor Dorcas, utasema kweli mimi nimemjua, nimemuona, hata amenisalimia. Na mimi nikiulizwa kama ninajua congregation ya Full Gospel ya hapa, nitasema ndio. Hata nimesalimia bishop na bibi yake na leadership wake na viongozi. Hata deputy governor nilimuona huko, na mheshimiwa Mary nilimuona huko, na DCC alikuwa amekaa hapo. Kwa hivyo niko na ushuhuda wa kusema ninajua hapa. Na hivyo ndivyo Mungu wetu angetaka. Kujua na kutembea na Mungu ya kwanza ni kumjua kwa kweli. Na kwa sababu Mungu si kama mtu kama mimi unamuona namna hii, ningetaka kukuelezea leo, unaweza kuona Mungu na unaweza kumjua Mungu, na unaweza kutembea na yeye, na unaweza shika mkono wake, na unaweza kusikia Mungu akisema. Hebu angalia yule mtu ako karibu na wewe. Umemwona? Hebu msalimie. Hebu angalia mwingine pande hiyo ingine na umsalimie. Kama unataka kuona Mungu na unataka kumtumikia Mungu, hebu jua yule uko karibu na yeye. Huyo ndio Mungu ambaye utaona, na huyo ndio Mungu ambaye atakuongelesha, na huyu ndio Mungu mtatembea na. Kwa nini? Mungu anasema amejitengenezea mtu ambaye amefuanana na In his own, in his own. Alafu akaweka roho wake ndani ya huyo. Niambie, kama wewe ni mtoto wa Mungu, si basi wewe ni Mungu? Kuna mbuzi ambaye anaweza kuzaa punda? Na je, Mungu akizaa anazaa nini? Sasa mnaona, kwa sababu tumekuwa tukisomeshwa hakuna ambaye ako kama Mungu, ni kweli? Lakini Biblia inatofautiana kabisa na hayo mafunzo. Mungu akasema mwenyewe in Genesis, sio mbali, Genesis 1 kutoka 26 kwenda mpaka 28. Let us make people in our own and in our own, kwa mfano wetu na pia kwa dhamiri na sura. Kwa hivyo ukitaka kuona Mungu unaangalia sura ya yule mtu ako karibu na wewe. Ukitaka baraka za Mungu, angalia huyo mtu na umtende mema. Na ukitenda mema, yule Mungu ambaye ni roho atakubariki wewe. Yule Mungu ambaye ni roho atabariki ndoa yako. Yule Mungu ambaye ni roho atabariki huduma yako. Lakini ukifanya madharau kwa yule unajua, usipompatia nafasi hata akule kwako kama hana chakula, acha nikuambie, mtakuwa na shida. Mkiingia huko mbinguni kutakuwa na shida na changamoto mingi sana, kwa sababu Mathayo 25 ukienda pale 30 kwenda chini, Mungu mwenyewe anasema ile mtihani utafanyishwa kuingia katika ulimwengu wa Mungu wako. Utaulizwa, nilipokuwa jela, nilikuwa hospitali, nilipokuwa sina chakula, maji. Na je, huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake, mnamjua kweli? Uliza rafiki ambaye amekaa, unajua Mungu kweli? Uliza Mungu, umetembea na yeye kweli? Enoki akatembea na Bwana mpaka Bwana mwenyewe akaona huyu kijana vile alimpenda, akamuondolea mauti. Kwa hivyo wewe na mimi tukitaka mauti, changamoto na uchungu ambao tunapitia uondoke, lazima tutembee na Bwana. Mwambie utatembea na Bwana, pastor anasema. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kumjua, ya pili ni kumpenda Mungu wako. Kwa sababu ukipenda Mungu katika amri ambazo ametupatia, ya kwanza ni kumpenda na roho yako yote, na kumpenda kabisa, na kumjua yeye mwenyewe. Kama umemjua na unampenda, huwezi kwenda kwa hawa witches mnaenda. Yeah? Kwa sababu utajua huyu Mungu atatenda, na huyu Mungu atakuponya, huyu Mungu atakuinua, huyu Mungu atakuweka kwa aibu, huyu Mungu atakupigania. Kwa hivyo huwezi kwenda uambie wengine wakusaidie kukupigania na kwenda kwa wachawi na waganga. Na kwa nyenzi hizi unatuona hivyo tumekaa hapa wengi, Bishop, hawakubali huyu Mungu wetu anaweza kuwatendea na kuwapatia utajiri. Wanaenda kutafuta utajiri kutoka kwa wachawi na warogi, na pale wanawakuta, wanaenda kuwakuta kwa kanyumba ambaye ni ya matope.
Na nakwambia atakufanya mtajiri ujenge nyumba ya ghorofa. Kwa nini yeye hajakaa kwa nyumba ya ghorofa? Huwa ninashangaa sana sana, kwa sababu ni wengi, si mmoja si wawili, wanaopata hiyo uongo ya shetani na ajenda za shetani. Unaenda unaingia kanyumba, hata unaingia unaenda unapenya kwa miti, vichaka, unaenda huko ndani. Na ile tungekuja ni nyumba ya Bwana kama hii, nyumba mzuri, kuna madhabahu ambaye inanena juu ya mambo yako na your destiny. Unaacha nyumba mzuri ya Bwana ambaye anakuja anakutana na wewe, unaenda kujitafutia mauti. Lakini huyu kijana alikuwa tofauti sana. Wale wote wengine mpaka mama yake Hawa, Adam na wote walipatana na mauti, lakini huyu alienda na mwili. Mungu anaweza badilisha kwa ile mambo yake na kuondolea changamoto na yale mambo ambaye yanakusumbua, kwa vile wewe unatembea na yeye. Sema tembea na Bwana. Na ukitembea na Bwana, tumesoma pia katika Marko 16. Mungu anasema nendeni mhubiri neno la watu wabatizwe na wajuane na Bwana. Hata niwahakikishie, hata uwe na cheo gani, hata uwe na utajiri gani, hapo juu utaulizwa ile gari ulikuwa unaenda nayo. Hatutaulizwa zile magari tunatembea kama hizi zote. Utaulizwa ile suti mzuri ulikuwa unavaa. Hata bibi ambaye sasa tunapenda na bwana tunapenda na watoto, hatutaulizwa juu ya hayo. Hayo ni ya hawa ya dunia. Tukifika huko ni kazi ya kiroho, kwa sababu tutakuwa tumekutana na Mungu wetu. Na nimesema mambo mawili: kujua Bwana na kupenda. Ya tatu ni kumtumikia Bwana. Watu wengi wakipatiwa cheo wanasahau Mungu aliyewainua. Nipatie tu nyinyi muone, nifungulie kadirisha kidogo tu muone huyu Pastor Dorcas ametoka wapi. Mimi nimezaliwa huko Donyoshege village, na baba akafa nikiwa mtoto mdogo sana. Mama akaachwa na watoto 8. Na tulipokuwa tukiendelea miaka 2 namna hii, tukapatwa na changamoto chungu mzima. Shamba tulikuwa nayo ya baba ikanunuliwa na ndugu zake, tukafukuzwa. Na kwa sababu baba alikuwa yatima, hatukuwa na nyanya ambaye tungeenda kwake. Kwa hivyo tukaenda kwa nyanya wa kina mama. Mjane ako na watoto wanane, vijana 4 na wasichana 4. Unafikiria nani atakubalia akae huko? Tulienda tu tukakaa tu kwa muda kidogo. Nyanya wetu akaambiwa atufukuze. Tukafukuzwa. Hatukuwa na pahali ya kwenda. Tukakaa kwa chumba cha kuku kilikuwa nje ya nyumba ya nyanya wetu. Wale wanajua mambo ya kuku wanakuwaga na funza. Sasa tukawa na mingi sana kwa miguu. Na kwa sababu hatungejua vile tungefanya, mama akijitayarisha kujua kule pale angetupeleka, kukawa na tukakuwa ni Julai kama hii, na kukawa na baridi sana.
Mtoto wetu wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Nyambura akakufia hapo kwa pneumonia. Na ndugu zake wakakuja wakatusaidia kuzika na wakatuambia tutakufa hivyo. Nimejua kutokuwa na chakula, nimejua kutokuwa na nguo. Kwa sababu miaka 2 ilipoisha, zile nguo tulikuwa nazo baba alikuwa tumetununulia zilikuwa zimeraruka. Tukaingia kwa sanduku tukachukua mashati ya baba tukavaa. Sisi wote tulikuwa tunavaa shati za baba. Zingine mkubwa sana kwa sababu baba alikuwa kimbonge cha mtu. Kwa hivyo zilikuwa zinakaa we vizuri. Na kwa sababu tulikuwa tunavaa ili shati kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Na kwa sababu kwa siku hizo hatukuwa na chakula, kwa hivyo mimi na wasichana wengine tulikuwa tunafanya kazi ya maid kwa hawa ndugu za mama. Wakienda kanisa, sisi tunakimbia mtoni, tunatoa hii mashati yetu, tunakaa kwa maji, tunaosha, tunangoja inakauka, tunavaa, tunarudi. Na kwa sababu wale ambaye sijui watu wengine hawajui mambo ya tabu. Ukiwa unavaa hiyo nguo kutoka Jumatatu mpaka Sunday, kuna rafiki wengi wanajificha huko kwa hiyo nguo, anaitwa chawa. Na walikuwa wengi. Wacha nikuambie, shetani, agenda ya shetani kuhangaisha watu wa Mungu ni kitu mbaya sana. Ulikuwa unajaribu kuvunja na makucha, haiwezekani. Kwa hivyo ikiwa na giza kidogo, tulikuwa tunatoka, unaenda nyuma ya nyumba hiyo ya shosho, unaitoa, unachukua hiyo hemu, unakunja, alafu unatumia meno sawa sawa. Sema tembea na Bwana. Ukirudi umemalizana na hawa na meno. Ukiingia ndani pale unalala, kulikuwa na mwingine alikuwa anakugojea, anaitwa kunguni. Yeye hana huruma. Akikushika hivi anakuuma na unakuwa na uvimbe na anaacha harufu ingine na akufi haraka. Sema tembea na Bwana. Kwa nini niwaambie hivi? Ndio muweze kujua mimi sijaanguka kutoka juu. Mimi tumetoka pale mavumbini, Mungu ameniinua na kuniweka pale niko. Ndio iwe ushuhuda. Si yale tu ati neno la Bwana haitimiki, inatimia. Watu wengi huwa wanasoma Biblia. Mungu anaweza toa mtu mavumbini, amuinue, amketishe na wakubwa, lakini mimi hakuniketisha na wakubwa, amenifanya mkubwa. Ndio niweze kueneza neno la Bwana. Na niseme pale nimetoka, pengine hatungefika hapa kama singekuwa na mama muombeaji. My mother was a prayerful woman. Alituombea, hata mimi mwenyewe ni mimi aliniombea niweze kuingia katika huduma. Na sikujua anaombea hivyo. Hakuna siku nilikuwa nafikiria mimi nitaingia mambo ya utumishi, pastor. Mimi nilikuwa na kazi yangu, nimefanya kazi kwa bank, nimefanya biashara, lakini mama alikuwa ameomba na alikuwa ameomba Mungu ampatie kuhani ndani ya nyumba yake.
Na sikujua. Kwa hivyo siku ile alisikia nimeingia katika huduma, alilia. Nikamuuliza, unalilia nini? Kwani ufurahi? Akasema, unajua nimeomba miaka mingi sana hii nyumba iwe na kuhani. Na Mungu akajibu, akampatia si moja, akampatia hata evangelist. Kwa hivyo tuko wawili. Na aliona kabla hajaaga. Aliaga miaka 3 iliyopita. Naulizaga Mungu, si ungemwacha tu hata aone kile aliombea? Kwa sababu ukiwa na changamoto nyingi, ukijuana na Mungu na ukitembea na Mungu, utaongea na Mungu. Sema utaongea na Mungu. Na hayo ndio maombi yangu mimi mwenyewe. Mungu Mwenyezi ajitokezee kwako, uone uso wake, umjue, umuelewe na uweze kutembea na yeye, kuongea na yeye na kupata baraka zake. Mama ambaye unanisikiza na mtoto ambaye unanisikiza, sisi hatukuwa hata na karo za kwenda shule. Tulikuwa tunafukuzwa kila muhula, tulikuwa tunafukuzwa. Na kwa sababu katika nyenzi hizo kulikuwa mwalimu akija alikuwa anakuja na tukaratasi kama hii. Ukipatiwa unaondoka unaenda nyumbani. Na pesa zile ambaye zilikuwa zilipwe ni shilingi 20 na mama angepata. Na kwa hivyo tulikuwa tunaenda tunalima, tunauza maji, tunachuna kahawa, alafu tunalipia mmoja, wengine saa ingine hatukuwa tunapata. Tukiona makaratasi yakija, tulikuwa tunakutana na mwalimu kwa mlango, kwa sababu tunajua ni sisi wa mbele kupatiwa na kwenda nyumbani. Lakini tulisoma. Sema tembea na Bwana. Mama alitembea na Bwana na kutuongelesha na kutuombea. Watu waliposema tutakuwa bure, anakuja jioni anatuombea na kubadilisha hayo maneno na kuongea mengine ya nguvu na baraka juu yetu. Mama, zoea kuongea na Mungu na kuombea watoto wako na kubadilisha maneno ambao wamesikia, wanalala kama wamesikia yale Mungu amewanenea. Na wewe baba, zoea pia kama kuhani wa hiyo nyumba kuongea na watoto wako wakienda kulala, wanasikia Mungu vile amesema. Mama alikuwa anatuuliza walisema nini leo? Tunamwambia, unajua walisema hakuna mahali tunaenda, sisi tutakufa tu na tutakuwa watu bure. Yeye anasema ngojeeni, siku moja mtakuwa watu wakubwa sana katika hii nchi, na wataona, watasikia, kwa sababu nyinyi ni watu wa tribe ya Mungu. Akasema kwa sababu mimi ni mjane na nimeona wajane, sasa naongelesha wajane. Mama alikuwa anasema kwa sababu yeye ni mjane na bwana wake ni Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Na yale mambo ambayo tulikuwa tunataka tutayapata kwa Bwana Mungu. Na akatuambia kutoka tukiwa wachanga, baba yenu akatuonyesha ni nani? Ni Mungu. Na akatuonyesha kuongea na yeye. Akasema hata kama umuoni, we ongea tu, mwambie kile unataka. Si lazima uone uso wake, wewe kaa hapo, muongeleshe, mwambie, alafu atajibu. Na atajibu kwa wakati wake. Kwa hivyo hata ukimuuliza na uone itatendeka, ujue atatenda tu.
Na kwa hivyo ni vizuri kama sisi ni kanisa, kama sisi ni wazazi, tuanze kufunza watoto wetu kuongea na Mungu na kutembea na Mungu, kutafuta uso wa Bwana. Najua mara mingi katika kanisa siku hizi ni mambo ya kuongea, utapata gari kubwa, kila mtu anasimama na kuzunguka. Utapata nyumba kubwa, wanafurahi sana. Hizo zote niwatangazia hapa ni zenu na zinapatiwana na Bwana bure. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all things, sema all things, kila kitu, sio moja, sio mbili, sio tatu. Hayo yote ni mambo ambayo mnaomba, hamtakiwi kuomba, hayo ni ya kuzidikisha kama wewe na mimi tunatembea na Bwana. Sema amen. Kwa hivyo kama ungetaka kuwa na nyumba kubwa, tafutana na uso wa Bwana mwenye hayo manyumba. Kama ungetaka kuendesha lile gari mzuri na kuvaa linda mzuri, tafutana na uso wa Bwana. Na ukitafutana na Bwana akija akae ndani, muwe mkiongea na kutembea na yeye, utajiri wote ambao uko huku, kwa sababu dhahabu, fedha ni zake. We niambie, kaa mimi niko na dhahabu na kila kitu na pesa na nini, nikija nikikaa kwako utakuwa maskini? Lakini unaweza kupata vitu na uwe maskini kwa sababu zinaweza ibiwa. Lakini Bwana akitembea na wewe, Bwana akikaa ndani ya nyumba yako, ndani ya mtoto wako, ndani ya mzee wako, ndani ya mama, mambo yote yatakuwa shwari. Kwa sababu huyu Mungu wetu ni upendo. Sema Mungu ni upendo. Kwa hivyo ukitembea na yeye na ukimjua, unajua upendo ambao utakupatia kibali. Sema kibali. Na ukipata kibali, mambo yote inakuwaga sawa. Lakini kama Mungu hayuko, my friend, utakuwa na shida. Hata kibali hakuna. Utakuwa maskini kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu wetu. Anapatia yule angetaka kupatia, lakini hampatii kwa sababu umeomba. Anakupatia kwa sababu uko na haja na hizo vitu. Nikuulize, kama uko na nyumba ya rumu moja na unataka ya rumu 10, na uwe wewe kama baba au mama uwezi karibisha mtu mwingine kwa hizo chumba, mama mzazi akija huko unamwambia aende haraka kwa sababu hakuna mahali ya kulala. Unafikiri Mungu atapanua hicho chumba? Sema tembea na Bwana, jua Bwana, tenda mambo mema. Kwa hivyo ukitaka kuwa unataka Mungu apanue nyumba yako, wacha nikupatie siri. Karibisha watu wengi kwa hicho chumba, kiwe kidogo ndio Mungu akupanulie. Kwa sababu kama ukaribishi mtu yeyote, hicho chumba tu ni wewe uko nayo inakutosha. Lakini inapanuka kwa sababu kuna haja ya kukipanua. Kama mama amekuja unafurahia yeye, baba akija nafurahia wewe, in-laws wakija unawafurahia, wanakaa, wanalala, wanalala mpaka chini ya kitanda, mpaka Mungu anaona huruma kwa mtoto wake, anasema aingie ya 2 bedroom sasa. Anakuinua, anakupandisha cheo. Wengi wangetaka magari makubwa. Kama gari ni kubwa na ni ya 4 wheel, hata leo Nikupatie tu, kwa sababu huwa wengi wanapenda. Nikupatie gari tu moja hapa na nitoe miguu nikupatie, niweke hapo. Imekaa kwako nje. Nikuambie uendeshe, itaenda. Iwe tu umejitayarisha kuwa na gari kama lile. Mali ya kwanza ni kujifunza kuendesha gari. Ya pili ni kuwa umebarikiwa na Mungu kuweza kuweka hilo gari mafuta. Ya tatu ni lazima uwe unaweza kufanya repair ya hiyo gari. Kama Mungu hajakupandisha kwa cheo hicho, hata ukilia namna gani hawezi kukupatia hiyo gari. Itakuwa kama hivyo nimekuambia, imewekelewa kwa mawe, haiendi. Na Mungu wetu ni wa hekima. He's a wise God. Lakini leo our bishop here or our member of parliament or the deputy governor wakitaka gari, Mungu atawapatia. Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Atawapatia kwa sababu kuna kazi ambayo wanamfanyia, kuna huduma. Si tulisema tutatoa huduma? Ukijua Mungu, umpende Mungu, utembee naye vizuri, ukifanya huduma kama yeye anatakikana awe na four wheel kwa sababu anaingia na anapenya huko ndani kwenda kutafutana na wale wanaenda kutafuta wachawi, anaenda kuwaokoa huko. Kwa hivyo ni lazima apate gari, lazima gari iwe na maana. Kwa hivyo tujifunze kutembea na Mungu wetu, kumpenda na kueneza Injili. Na nikiangalia siku hizi nimekuwa na huzuni ingine kubwa sana. Kwa sababu ukisoma Marko inasema wale ambao wanajua Mungu na wametumwa na Mungu, tunatakikana kuwa na nguvu za ajabu ambazo zitaleta miujiza ambao watu wataona, si zile za fake, zile za kweli. Kwa sababu umetembea na Mungu, ameingia ndani yako mpaka nguvu za Mungu zinaanza kutenda. Na ni maombi yangu siku ya leo, sisi zote, huyu Mungu wa Enoch atakuwa Mungu wetu. Huyu Mungu wa Enoch ambaye anatembea na mtoto ambaye angekuwa mauti iko juu yake, anamuondolea. Huyu ndiye Mungu ningependa awe Mungu wenu. Na ndio saa ile mnaongea kunakuwa na uponyaji. I don't know faith ilienda wapi. Enzi hizi zetu, Deputy Governor, watu wanaingia kanisa, tunacheza, tunafanya kila kitu, lakini hakuna mtu anapona. Bishop anasimama hapa anahubiri na amelala akikesha akiomba, ndio neno liweze kusikika na watu kuona na kuelewa na kupata uponyaji. Lakini watu bado wanaangalia. Bado tuko na umaskini katika kanisa, na watu wengi wanafikiria kunyenyekea ni kuwa maskini. Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. Sema Mungu ni mtu wa nguvu. Ukisoma katika Biblia utakuta ile mbinguni ambayo mnataka kwenda, Dhahabu ni mchanga, ndio barabara zimejengwa na dhahabu huko. Kwa hivyo hata ukibeba hii yako uende na kitu itakuwa ni bure, hata utakubaliwa kuingia nayo, kwa sababu ukienda barabara zote zimejengwa na nini? Na dhahabu. Tumeambiwa lango la kuingia imewekwa diamond ile moja, hata wewe ukiangalia unapenda. Hapa ka diamond kadogo hivi huwa kanauzwa pesa mingi sana. Sasa hata ukibeba yote ya dunia ukienda huko utakuta ni bure. It is valueless. Na mniambie kwa nini sisi ni maskini kama sisi tunatembea, tunajua na tunapenda Mungu ambaye ni tajiri sana. Nataka mtafakari hayo mkijiuliza leo, kwa nini Mungu wa kanisa ambaye yeye ni tajiri kabisa kabisa, hakuna tajiri aliye kama Mungu wetu, ni kwa nini anazaa watoto maskini? Ni kwa sababu amezaa watoto na hawajakomaa ndio waweze kupata urithi wao. Mtu akiwa mtoto, hata kama ni wako, unaweza kuchukua mtoto umpatie urithi, aende na mali yako, aende akaharibu. Sema tembea na Bwana, na ukitembea na Bwana, sema ukitembea na Bwana ukomae, na ukikomaa atakupatia urithi. Kwa hivyo ni lazima kanisa ya leo, it must mature. Otherwise it will remain under the custody until you get to heaven and you find your blessings are still waiting for you. Huko mbinguni hamutatumia gari. Ni kweli? Kwa hivyo gari itatumiwa wapi? Na mkikomaa na mkipenda na kutembea na Mungu wenu, mkimuomba kwa haki na kweli, huyu Mungu kweli ataonekania. Na ni wengi mnaniangalia, mnajiuliza, si alisema hakuwa na karo? Nikianza kuongea Kiingereza nitaongea kwa sababu nilisoma. Mungu alitubariki tukifika standard 7 in 1979. Ukienda shule ambayo inaitwa Mugumoini Thika, utakuta mimi na ndugu yangu tulipata hizo 36. Ukienda Alliance High School na Alliance Girls utakuta tulienda huko na tulimaliza. Ukienda Kenyatta University na Nairobi University utakuta tulienda huko bila pesa, lakini tulikuwa na mama muombaji na tulikuwa na Mungu pande zetu. Tulitembea na Bwana hata leo na kesho, hata nipande cheo gani, mimi nitatembea na Bwana. Nimemuona, ninamuenzi na nimeona na ninaelewa kile anaweza fanya. Yeye ananipigania, yeye hajaniweka kwa kuona ati mimi ni mtu wa kiwango cha chini, hata kama tulilelewa huko Kiandutu, hiyo inaitwa ghetto. Hapo ndipo nimetoka, ghetto ya Thika. Tulipotoka kwa nyanya tulienda Thika, tukaingia ghetto inaitwa Kiandutu. Hapo ndipo nimekuwa na tumelelewa hapo.
Jivuniwa kuitwa mtumishi wa Mungu, na kila siku nitamtumikia. Na ndio nilipoambiwa nikuje hapa, nimekuja kutangaza neno la Bwana. Yule ambaye anatoa mtu mavumbini, anamuinua, wanakaa na wakubwa, na saa ingine anamfanya mkubwa yeye. Na si huyu Mungu awabariki. Mungu huyu awainue. Mkikubali kutembea na yeye, si awaonekanie, si awabariki nyinyi na watoto wenu. Wale ambao wako shule, Mungu awabariki na msome na mpate karo zenu, mumalize na muwe kama mimi, awainue na awainue juu kabisa. Mama mjane, usilie kwa sababu uko na Bwana. Na huyu Bwana hawezi kuaibisha wewe, hata kuaibisha kamwe. Huyu ni Bwana na huyu ni Bwana wa kweli. Huwa napatia watu example. Leo Riggy G ako Nakuru hapa wakiwa na president. Akisikia niko na shida hapa, unafikiri atakaa hapo? Atafanya nini? Atajaribu hata kama atatembea au aruke na ndege akuje anitafute, si ndio? Na je, wewe? Huyo ni binadamu. Binadamu tu anatafutana na ndege na gari. Huyu Mungu is omnipresent, ako kila mahali. Kwa hivyo hata pale uko saa hii anakuona. Ukitembea na yeye, ukimjua, ukimpenda, ukimtumikia, huyu Bwana wako atakubariki, atakupigania na utaona haya, na watoto wako watainuliwa. Kwa sababu mimi napenda wajane, ndio unaona I'm encouraging them because I know. Na ni wengi sana wajane, na nafikiri nitakuja hapa siku ingine. Bishop Koski, tuangalie vile tunaweza kusaidia hata na wajane wa area hii. Na niongee na kila mtu hapa. Nikiuliza wajane wasimame hapa, utakuta ni wajane wengi sana wako hapa. Na nilipoona wale walikuwa wanaimbia Mungu hapa, nimeona mko na wasichana wadogo sana. Katika Biblia, mjane yule anakubalika ni kutoka miaka 60 kwenda juu. Hao wengine wa miaka 20, 18, hao sio wajane. Na ukiangalia kiini ya hizo ni mambo unaona tunapigana nayo ya pombe na mihadarati. Watu wengi wameenda wanakufa na accidents hizi za bodaboda, za magari, kwa sababu mtu amekunywa, amelewa. Hata sisi wenyewe wale hata wajaonja pombe kutoka wazaliwe, ukiwa kwa hiyo gari si unakufa tu. Na ningetaka kama hivyo tunaambiwa tukieneza Injili tuanze kuongea juu ya Yesu Kristo ambaye alikufa ndio sisi tuokolewe. Na huyu Yesu Kristo hata leo anaokoa. Huyu Yesu Kristo ako na haja na hawa watoto wetu ambayo ni walevi. Huyu Yesu Kristo ako na haja na hao, nyinyi hamuna haja nao. Siku moja wafuasi wa Kristo wakamkuta akikaa kwa kisima. Na kulikuwa mama ambaye hakuwa na tabia mzuri sana. Na walipokuja wakamwangalia, wakajiuliza, kwani huyu ndiye mtoto wa Mungu? Hawezi elewa na kujua huyu ni huyo. Na akajua tu hivyo ndivyo alikuwa anafikiria. Lakini Kristo mwana wa Mungu alikuja akafa ndio wewe na mimi tuokolewe.
Na ijalishi uovu wako umefika wapi, yeye anaweza kukusafisha na hiyo damu yake uwe safi kabisa. Na akikusafisha, kijana wangu, kama wale nawaona pale na wasichana, akikusafisha utafurahi na utakuwa na raha kama mimi, na atakuinua. Na wengi wanasemaga kama umeokoka bishop, maisha yako inakuwaga si mzuri sana na haina raha. Wewe ukiniangalia unaona kaa sina raha? Vile unaonaga hapo kwa view sasa nikitabasamu unafikiria hiyo ni kilio. Naangua kicheko kutoka asubuhi mpaka jioni. Nafurahia Bwana kwa sababu ameniokoa. Nafurahia vile ameniinua. Niliokoka nikiwa mtoto mdogo, hata sikumbuki niliokoka lini. Kwa sababu tukiwa hiyo Kiandutu, nimesema hiyo ghetto, kulikuwa Wakorino ambao walikuwa wanapiga drums usiku. Ukienda hapo ulikuwa unawakuta kutoka saa 4 hivi. Kwa hivyo mama akija akiona siko kwa kitanda alikuwa anajua atanipata wapi. Nilikuwa nafurahia sana vile walikuwa naimbia Bwana wakiongea na ndimi, alafu wakizunguka hivi wanaanguka, nilikuwa naenda kuangalia. Rali zote ambazo zilikuwa zinafanywa na kina Margaret Wangari nilikuwa huko. Wakisema nani anataka kuokoka, nilikuwa hapo. Mwingine akija naokoka, nikaokoka mara mingi, na Mungu ameweka wokovu. Kwa sababu aliona nilikuwa na haja na kutembea na yeye. Kwa hivyo ukiwa na haja na Mungu, hata yeye ako na haja na wewe. Na ataweka wokovu, ijalishi kama we ni mlevi, ni mtu wa bangi, ni malaya, huyo ndio Mungu anataka wewe, anapenda wewe. Na hata kama ni wewe tu ulikuwa kwa hii dunia, angekufa juu yako. Kwa hivyo usijidharau. Na ningetaka upende huyu Mungu wangu, kwa sababu mimi nampenda na nampenda kabisa. Ni best wangu. Natembeaga na yeye namna hii na simuachi. Sasa mnauliza kama huyu tu ni spouse wa deputy president. Kuna raha ndani ya Bwana. Na ndani ya nyumba ya Bwana kuna kila kitu unahitaji. Ujue tu vile ya kutembea na Bwana vizuri, kutafuta uso wake, kumjua, kumpenda na kufanya huduma na kufanya mambo ambaye amekuamuru kufanya. Wangapi wanapenda Mungu wangu? Hebu nione. Wangapi ambaye wangetaka kuokoka, wale hawajaokoka? Unajua hakuna mbinguni utaingia kama hujaokoka. Si unaona tumeambiwa tuwabatize. Hata ukijua kusema Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation, hakuna mahali utaenda. Mungu akija utaachwa tu hapa ukisema no weapons that is fashioned against you. Itakuangamiza kwa sababu hujui Bwana, utembei na yeye, ako ndani yako. Lakini ukipenda huyu Bwana nakwambia atakutajirisha, atakufanya mambo mengi, akatutoa kwa ulevi, kwa bangi, na kubadilisha maisha yako na kukupatia nafasi ya kuwa mtoto wake. Wengi ambao tumeenda tumekuwa tukiwachukua kutoka siku ile tulianza hii mambo ya boy child. Na niwaambie kanisa, hii mambo ya mtoto wa mvulana ni satanic agenda mbaya sana. Na haiko tu Kenya, iko ulimwengu. Anataka kuangamiza jamii ya Adam. Kwa sababu mtoto mvulana ndiye anabeba mbegu. Tusipotunza yule ambaye ako na mbegu, tutakuwa tutaangamia. Ijarishi msichana awe mzuri aje, Amesoma aje? Na nisisemi wasichana wasisome, wasomeshwe. Si mimi nimesoma na ni mwanamke. Lakini huyo msichana atafika siku anahitaji kuolewa. Nani ataoa yeye? Tutatoa kwa mtaro? We Bishop, unaweza kuchukua kijana mmoja hapo ndani umpatie msichana wako umelea na ameenda university? Kwa hivyo lazima tubadilishe mawazo na tuende nje tuanze kufikiria juu ya hawa vijana wetu. Tuanze kuwapenda, na kwa sababu waliingia kwa mihadarati wakaingia kwa pombe, ni jukumu letu kama kanisa kuwafungulia milango ya kanisa, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuonyesha hivyo. Kama mnapiga makofi, piga sawa sawa. Hawa watoto ni sisi tumezaa, na hawa watoto ni muhimu kwetu. Mtoto wa mvulana ni muhimu kama mtoto wa msichana. Na kama msichana atapata familia, lazima apate bwana. Na hawa mabwana ndio nasema tufungue kanisa, waingie, tuwahubirie, tuwaoshe, tuwapatie chakula na tuwabadilishie maisha yao yawe ni maisha bora. Wavulana wangu mko? Hebu niwaone. Hao wote ni wasichana wako huku. Kwa nini hamtaki kuchukua mkono? Hebu chukua mkono. Mnawaona? Hawa ni watu wazuri. Tuwapigie makofi mzuri. My boys, I love you. I love you so much. Mnajua mimi nawapenda kabisa na sijifanyi, nawapenda. Na ningetaka hata Mungu wangu awe Mungu wenu. Kama vile mama aliniombea, nimewaombea kila siku nawaombea. Mubadilike, muwe watu wazuri, muwe baba wazuri, viongozi wazuri. Kesho yetu iko ndani yenu. Na iwezekani kesho iwe ndani ya watu wako na bangi kwa kichwa, wawe na pombe ndani yao, na watu ambao hawaelewi wanaenda mbele au nyuma. Siku moja nitakuja nitakuwekea wengine muone vile tunawachukua. Wakienda, mtu amekunywa anaenda namna hii na anaenda huko. Mpaka unaona polisi hata wako tuwapigie makofi. Saa ingine ndio wanasukuma hao ndio waweze kufika pale wanaenda, kwa sababu mtu amerudi nyuma naenda, anarudi nyuma naenda, mpaka sasa anakuja kusaidiwa kwenda nyumbani. Na niwaelezee Mungu anatenda, kwa sababu kwa wakati huu tutafanya graduation ya 1200. Hapa Bomet tulikuwa na 200 and what? 207. Wameingia, wamefanya kazi, na niwaambie hii pombe na bangi mnaona ni kitu mbaya. Wakiingia 2 weeks withdrawal symptoms, unafikiria watu ni wazimu. Wanatambaa, wanajiongelesha, wanafanya mambo mengine hata wewe unalia tu. Na wamejitahidi mpaka wakatoka. Wengi wamekuwa sober. Ukienda Mombasa, kuna 66 ambao tuta graduate. Hao walikuwa ni wale wa mihadarati ile mbaya sana ya kujidunga. Wengine walikuwa miaka 20, 10, na Mungu amebadilisha maisha yao. Tembea na Bwana, sema tembea na Bwana. Wametembea na Bwana, sasa mtawaona wamevaa suti, ni wazee ambao sasa wako sawa sawa. Wengine walipojijua wakajifahamu, ni magraduate, wameenda mpaka university, wako na degrees hata zile wewe huwezi fanya, forensic science.
Wengine ni magraduate hata hakuwa anakumbuka, sasa wamekumbuka na Mungu anawapatia kazi. Kwa hivyo wale ambao mnanisikia, kanisa tufungulie watoto wetu wakimbilie nyumba ya Bwana. Na tutoke kutoka kwa hizi nyuta nne tuende tukahubiri neno. Kwa sababu huwezi kuwa unahubiria wale ulihubiria Januari, Februari, miaka 10 ni yao tu unahubiria. Tutoke. I know I'm just speaking to the full gospel. Hiyo ndio kazi. Nilikuwa namwambia my bishop hapa, kuhubiri yangu ya kwanza, I preached in full gospel Njoro. Na baba yetu aliyepumzika Bishop Karianjahi. Alikuja tu, nimekuja na mimi hata sijui ni mimi nimeleta mama, tumeingia, anakuja ananiambia wewe kuja, wewe ndio unapatiana neno. Nikamwambia neno gani? Mimi sina. Akasema Mungu ndiye amesema. Nikamwambia muulize tena, mimi sina neno hata moja. Na usiniaibishe, unaona mimi tumekuja na familia, mimi nilikuwa nakuja kuangalia wajane na nini, mimi sikuja kuhubiri. Akaniambia basi hakuna mtu atapeana neno leo, watu wataimba alafu tuende. Kwa sababu Mungu akisema ame. Kanipatia Biblia yake, akaniambia wewe fungua kila tu pale utapata, alafu uende hapo useme, usome tu. Nikachukua Biblia nikaenda nje, nikafungua, nikakuta mama aliyokuwa anatokwa na damu miaka 12. And I preached about that for 1.5 hours. From there, it has never been the same again. Kwa hivyo, I have roots in the full gospel. Hata ukiangalia hapo nyuma kama ni uongo, sasa yule angesema ni uongo. Huyo Esther Karianjahi, huyo ni mtoto wa huyo. And I think you are there. Yes, alikuwa huko. Nikisema sina neno. Leo mmesikia neno? Si huyu Mungu ni mwema? Na sasa kwa nini unakataa huyu Mungu wangu? Hebu yule amjui achukue mkono juu. Yule ajui Kristo mwana wa Mungu kama mwokozi, hebu nione kwa mkono. Na usidanganye uko ndani ya kanisa. Kama umjui, hebu weka mkono juu. Sitakuita hapa, nataka kuona tu wale ambaye, au niweke hivi. Yule anapenda huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu na angetaka niombe na yeye akuje hapa. Unajua ukienda ujui kama hata utafika. Mumesikia neno la Bwana? Mmesikia neno la Bwana? Mmesikia vile anainua? Na nyinyi hamtaki kuinuliwa? Na kama mnataka na hamtaki, Mungu atainua namna gani? Tembea na wale wangetaka kutembea na Bwana vizuri na sawa sawa. Siendi, nitakaa hapa mpaka mkuje. Niko na saa. Hiyo ninakuwa na masaa mingi sana. Hiyo ya kufanya Mungu apendeke kwenu. Nitakaa hapa mpaka jioni. Usiangalie mwingine, wewe ndio anasema juu yako, wewe uko hapo umekaa. Ebu kuja. The one who loves to pray with me. Kujeni. Najua wako kwa sababu Roho anasema mko wengi sana ambaye mnataka huyu Bwana. Karibuni. Thank you Jesus. Njooni mpokee Bwana. Atawafanyia vyema.
Hamjui. Wasaidieni kuja.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Kujeni, kujeni mpokee Bwana. Come.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu.
Roho wa Bwana ako hapa. Hey, mkiokolewa mtaokoka kabisa.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Kujeni, kujeni mpokee Bwana.
Pamoja,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe,
na
safari yangu natembea na wewe, ongoze safari wewe unichukue mlangoni Njooni mpokee Bwana when he can be found.
na pamoja,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu. Wakijaa wanaweza hata spread huko. Bishop nisaidie, wakuje wakae, kuja karibu.
Rafiki
Unajua ukipokea Bwana sasa wewe uko ndugu yangu na sister yangu, kwa hivyo hata mkikaribia ni vizuri. Na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe. Bishop,
katika
safari yangu tatembea na wewe, pamoja kweli na wewe,
pamoja, pamoja,
safari yangu natembea na wewe. Asanteni sana. Yule amebaki, kama ungekimbia ufike hapa, ndio bishop atawaweka sawa sawa, kwa sababu yeye ndiye mtakuwa mkija hapa, ni baba yenu.
Naomba uweke mkono wako wa right hapa kwa moyo, uinua hiyo ingine. Seme mambo hayo: Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Asante kwa sababu unanipenda. Ulimtuma mwana wako akafa kwa ajili yangu. Leo nimekata shauri kutembea na wewe. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana niliyofanya mbele yako. Kutoka leo nimekata shauri kuwa mtoto wako. Bwana unisamehe. Bwana unisaidie. Bwana uniongoze. Bwana unitakase. Katika jina la Yesu nimekata shauri kuacha shetani na mambo yake yote na kufuata wewe Yesu, uwe mwokozi wangu siku zote. Amen. Na mkono wako shikilia tu juu nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja amesimama mbele yako Baba, baada ya ujumbe huu mzuri Baba ambao unatupokea, unakaribisha na kuinua mtu ambaye ameonewa na yule mwovu na kumpa yeye uzima wa milele.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi. Yes, Lord.
Baba, naomba kwamba uwatakase sasa katika jina la Yesu.
Watakase Bwana. Yes.
Haribu kazi ya shetani katika maisha yao, haribu kazi ya yule mwovu katika maisha yao.
Katika jina la Jesus. Hallelujah. Yes.
Waoshe kwa damu ya mwana kondoo, waoshe kwa damu ya mwana kondoo, waweke wapate kuwa safi.
Yes.
Bwana, wewe ni mwema, unatenda yaliyo mema.
Yes.
Kila mmoja anayekuja kwako Bwana unawakaribisha, na kila mmoja anayeamua kutembea na wewe, wewe unatembea pamoja na wao.
Yes. Yeah, na wao Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umefanya mema, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Mungu awatende vyema, na kutoka leo mtembee na Bwana, mtaona miujiza ambaye mjawahi kuona. Mumuombe, atawajibu, kwa sababu nyinyi ni wanawake sasa. You are his children. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Na ukiuliza Bwana baba yako kitu, lazima atakupatia. Kwa hivyo muishi katika uwepo wa Bwana, mtembee naye, mumjue, mumtafute na atapatikana. Na yeye atajidhihirisha katika maisha yenu, atawaaibisha, na nimewahakikishia kama nabii wa Bwana ninawatabiria, you will not be ashamed. God will be with you. God will walk with you. God will bless you. God will protect you. And God will fight for you. Sema amen na kupigia Mungu makofi masawa. Mungu awabariki, awafanye vyema. Tutakutana siku ingine. The heavens is happy and I'm happy, and I know your homes are going to be happy. The peace of God be with you. Amen.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, je, neema yake mwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yake umemwagi
Oh, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na Asifiwe. Hebu inua mkono wako, mwambie Bwana jambo tu, mwambie Bwana asante. We worship you, Lord, and we thank you. We give you all the glory and honor, God. What a mighty God you are. Thank you for such a blessing, God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jehovah God, for such a wonderful, wonderful message. Such a wonderful deliverance. Kongoi Jehovah nenyo. Kongoi Kamuktaindet nenyo. Kongoi Baba amu kaiberurech. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Master. We worship you and we bless you, Lord. We thank you and we give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tumshangilie Bwana. Ametutendea mema. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We may be seated. Tunamuinua Bwana kwa kumtumia mtumishi wake. Ama namna gani kanisa? Ukisahau yote, usisahau itembea na Bwana. Lakini ujumbe huu umekuwa wa kutubariki, anainua mtu. Anainua mtu hata na wewe. Hai, Bwana asifiwe sana. Mwambie shetani, hata mimi nimeinuliwa leo. Mtumishi wa Bwana, pastor wetu mpendwa Dorcas, that is a message. Na mimi najua umenenea mchanga yetu, umenenea madhabahu haya. Hata the boy child waliokuwa hapa, wale ambao wameamua Bwana anatenda mema na ukombozi unafanywa na Bwana mwenyewe, operation inafanywa na Bwana mwenyewe katika jina la Yesu. Basi kwa sababu hatutaki kuchukua muda zaidi, ni wakati wa kumbariki Bwana na sadaka zetu, wa kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo uingie kwa mfuko yako, na tuna njia mbili ya kufanya mambo hayo. Mara nyingine tunatoa tukiimba wimbo wa sadaka, lakini nilisoma Biblia kwa Bible School, hakuna wimbo wa sadaka. Tunaimba tu wimbo ama hakuna wimbo wa sadaka. Sadaka ni sadaka. Kwa hivyo tayarisha sadaka, uweke kwa mkono wako. Wale walio tu mstari wa mbele hapa wataleta hapa. Tafadhali mwekeni sadaka, vyombo vya sadaka huko wazee, kona hiyo na kona ile, ili tupate kuifanya upesi. Neema Kwaya, kama mko hapo tafadhali, naona Neema Kwaya na hiyo kwaya ingine. Kwa Neema Kwaya tafadhali fikeni hapo upesi, mtaimba tukitoa sadaka. Kimbia upesi. Shika sadaka yako kwa mkono wako. Usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine, usinipite. Oh, yeah. Shika tubariki kwa jina la Yesu. Umetubariki Baba na neno lako. Umetunenea, tumesikia jinsi unavyotupenda na ungependa tutembee pamoja na wewe. Mikononi mwetu tumebeba hata sadaka za shukrani yetu, kwa sababu hatuwezi kuja nyumbani kwako bure. Tembea pamoja nasi Baba. Sadaka hii twaitoa kwa ajili ya kazi yako, na twatoa kwa kusema asante. Twatoa ili Baba tukuonyesha kwamba tunakupenda, tunakuabudu hata kwa mali uliyotupatia. Naombea kila mmoja atakayetoa kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa kwaya mtubariki. Laini ya mbele tu peke yao ndio watakuja hapa tukiongozwa na Her Excellency. Wale ambao wangependa kutumia paybill yetu account iko katika KCB Bank. So ni 522522 128